When he sends someone to deliver someone's life, it means already there are people behind, they bounded your life.
kufungua maisha yako, maana yake tayari kuna watu huko nyuma walifunga maisha yako. Huwezi kuwa mfungwa mpaka kuwe na watu wanaofunga.
You cannot be a prisoner until there is a person who takes you in prison.
Katika dunia hii kuna watu na watu.
In this world, there are people and people.
Unapoishi kuna watu wanaishi kupitia migongo ya watu wengine.
When you live, there are people who are living through other people's backs.
Kuna watu wanaishi kupitia nguvu za watu wengine.
There are people who are living through other people's strength.
Kuna watu wanaishi kupitia nyota za watu wengine.
There are people who are living through other people's stars.
Nimekuja kufunga kila kazi ya giza.
I've come to bind every work of darkness.
Nimekuja kufungua maisha yako.
I've come to deliver your life.
Nimekuja kuharibu kila giza.
I've come to destroy every darkness.
Nimekuja kuwasha taa katika maisha yako.
I've come to switch on the light in your life.
Sema washa taa kila mtaa.
Say, switch on the light in every street.
Washa taa kila mkoa.
Switch on the light in every region.
Waambie watu watatu taa lazima iwake.
Tell three people, light has to shine. Sends me.
Hii ni operation ya kuwasha taa.
This is an operation of switching on the lights.
Watu wengi wanawaza taa gani?
Most people are thinking, what light?
Kuna taa ya Mungu, kuna nuru ya Bwana.
There is a light of God. There is the light of God.
Sikiliza, mambo yote yanayohusisha maisha ya watu kuharibika yanatokana na giza.
Listen. All things that are involving life of people to be destroyed, they come from darkness.
Kuna giza la kawaida ambalo linaondolewa na umeme wa TANESCO, lakini kuna giza lisiloonekana.
There is a normal darkness, which you can remove it with darkness electricity. But there is the darkness that we cannot see.
Hilo ni baya kuliko giza la usiku.
That is even worse more than the darkness at night.
Kuna watu unapotembea, maisha yako yanatembea na giza.
Where there are people, when you walk, your life works with darkness.
Leo giza litaondoka juu ya maisha yako.
Today, darkness will depart from your life.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Leo giza litaondoka juu ya biashara zako.
Today, darkness will depart from your businesses.
Ukiwa na nuru, giza lazima liondoke.
When you have light, darkness has to depart.
Kitabu cha Isaya sura ya 60 kuanzia mstari wa kwanza.
The book of Isaiah 60 from verse 1.
Soma kwa makini.
Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza. Inuka uangaze, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Soma tena. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Maana
Mwambie jirani yako, inuka uangaze,
Tell your neighbor, rise, shine,
kwa kuwa nuru yako imekuja.
for your light has come.
Mwambie tena,
Rise, shine,
kwa kuwa nuru yako imekuja.
for your light has come.
Mwambie kama imekuja ilikuwa wapi?
If it has come, where was it?
Kwa lugha nyingine, kila mwanadamu kuna nuru iliwekwa juu yake, ambayo hiyo nuru ikiharibiwa, maisha yako yameharibiwa.
In other language, every human being, there is light that was set upon him, which that light, when it is destroyed, your life also is destroyed.
Hiyo nuru ikiibiwa, maisha yako yameibiwa.
When that light is stolen, your life also is stolen.
Hiyo nuru ikichukuliwa, unakuwa unaishi upo, lakini watu wanafaidi maisha yako.
When that light taken, you live there, but people are benefiting your life.
Ndio maana Bwana amenituma kuwasha taa kwenye maisha yako.
That's why the Lord has sent me to turn on the light in your life.
Lazima iwe nuru kwenye familia yako.
It has to be light in your family.
Lazima iwe nuru kwenye kazi yako.
It has to be light in your work.
Lazima iwe nuru kwenye uchumi wako.
It has to be light in your economy.
Lazima